Habari za asubuhi mtazamaji wa UoI TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mahojiano maalum, na leo nitakuwa na afisa wa dawati la jinsia na watoto. Utakuwa nami Cecilia Katoroka, karibu. Karibu mama katika kipindi chetu hichi cha mahojiano maalum. Nilikuwa naomba uanze kwa kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Swai, ni mkaguzi msaidizi wa polisi dawati la jinsia na watoto mkoa wa Iringa.
Asante. Leo katika mahojiano yetu nitaongelea hususan katika udhalilishaji na unyanyasaji wa watoto. Wewe kama kiongozi wa mkoa wa Iringa na unahusika na dawati la jinsia, unachukuliaje swala zima la unyanyasaji wa watoto katika mkoa wa Iringa?
Katika mkoa wa Iringa unyanyasaji kwa watoto upo na upo kwa aina tofauti tofauti, kama ambavyo tunajua zile aina za ukatili. Upo ambao ni unyanyasaji wa watoto wa upande wa kimwili, ambalo kwa kundi hili linaongozwa sana na akina mama, kwa sababu mara nyingi ndio wanashinda na watoto. Kwa hiyo kama mama ni mnyanyasaji, kupiga watoto, kufinya, kutumia njia katika kuonya, muda mwingine anaweza kapata kwenye mazingira ambayo mtu anaona kama anamfanyia wema, lakini kumbe anakuwa anamfanyia ukatili. Kwa hiyo tuna kundi la huu ukatili wa kimwili upo unafanyika kwa kiasi kikubwa, lakini watendaji wakubwa kwenye makosa haya ni wakina mama. Tukija kwenye ukatili wa kingono, kundi hili na wenyewe tunapokea sana kesi za design hii, lakini kwenye kundi hili wanaowafanyia sana ukatili wa kingono ni wanaume ndio wanafanya, kwa maana ya makosa ya ubakaji. Na ubakaji huu unatokea sana kwenye rika la umri kati ya miaka 14 mpaka 17. Hao wote tupo wako kwenye kundi la watoto, lakini na wenyewe unakuta wako kwenye rika balehe ambayo inaweza kawapelekea kufanyiwa ukatili. Lakini wapo ambao wanafanyiwa ukatili wa kingono kuanzia miaka 13 kushuka chini mpaka miaka 4 mpaka miaka 2. Hawa unakuta muda mwingine wanaweza wakafanya hivi kwa ajili ya imani za kishirikina. Kwa hiyo unakuta na wenyewe ukatili wa kingono wanafanyiwa hivyo sana.
Asante. Lakini katika hapa mkoa wa Iringa ni kesi kama hizi zimeshajitokeza mara ngapi mpaka sasa?
Kesi hizi zipo ni nyingi, zimeripotiwa nyingi na matukio ni mengi ambayo yako kwenye aina tofauti tofauti. Na kwa mkoa wetu bado wilaya ya Iringa ndio inayoongoza kwa matukio mengi tu, kwa sababu pia watu wamepata sana uelewa, wanaleta sana ya matukio, lakini muda mwingine bado maeneo mengine unakuta uripotiwaji ni mdogo. Sio kama ukatili hautokei, ila vitendo hivyo vya ukatili haviripotiwi.
Na kwa watoto ni wa kike au wa kiume? Yaani jinsia ipi ndio inaongoza sana kwenye unyanyasaji?
Na unyanyasaji huu pia inategemea na aina ya unyanyasaji. Kama nilivyosema mwanzo kwamba watoto, kuna ukatili wa kimwili, ni watoto wote wanapata ukatili. Sababu muda mwingine mtoto anaweza akawa kiume, mtoto anaweza akawa kike, akafanyiwa ukatili, ameiba. Unakuta mtu anampiga mpaka anamchoma mikono, anampiga mpaka anamvunja hiki, anapiga mpaka sijui ana. Kwa hiyo kuna aina watoto wote. Kwa mfano kama ukatili wa kimwili ni watoto wote. Ukatili wa kingono sasa hivi pia ni watoto wote, ijapokuwa asilimia kubwa ni watoto wa kike. Lakini kwa sasa hivi hata watoto wa kiume na wenyewe wanafanyia ukatili wa kingono, wanalawitiwa au wanalawitiana.
Na kesi kama hizi ukishaletewa, yule mhusika ambaye amejihusisha na unyanyasaji au ukatili anachukuliwa hatua gani?
Anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tayari sheria zetu zimeshakataza na hizi aina za ukatili zimeangukia kwenye makosa mbalimbali ya jinai. Kwa hiyo kosa ambalo ataangukia nalo ndio hilo ambalo anaenda. Kwa mfano kama kuna mashambulio, tuna kesi ya shambulio, tuna kesi ya kujeruhi, tuna kesi ya kubaka, kulawiti, tuna kesi ya shambulio la kuzuru mwili, kumuonyesha mtoto ngono, kumkuadia, unyonyaji kwa mtoto, ukatili kwa mtoto. Makosa haya yote yapo yameainishwa na sheria. Kwa hiyo atakapofika tutaangalia ni kosa gani la jinai ambalo amekosa, tutafungua na itapelekwa mahakamani, atawajibika kulingana na sheria inavyoelekeza. Sababu sheria zetu kila kosa Linakuwa tayari limewekewa na ufafanuzi wake. Kama mtu amebaka, tunajua huyu akibaka anapelekwa miaka 30. Huyu amefanya kosa hili ataadhibiwa hivi, huyu ataadhibiwa hivi. Kwa hiyo tayari sheria zimeelekeza.
Na kwa kumalizia tu, wewe
Royal Quality TV.
kama kiongozi wa dawati la jinsia na watoto, unashauri nini kifanyike ili huu ukatili wa jinsia kwa watoto upungue au utoweke kabisa?
Tuje maelekezo. Kwenye hali ya ng'ombe mkuu mtangazaji ni shwari sambamba na siku inayoingia vita na malinda ya viongozi na taasisi za fedha imejiandaa kwa misingi ya msimamo.
Mimi nikiwa kama kiongozi nashauri kwamba jamii itoe taarifa ya matukio ya ukatili, kwa sababu makosa ya ukatili, moja ya changamoto tunayokutana nayo yanatokea ndani ya watu wanaofahamiana.
Umesemaje Roa? Tano.
Yaani kwamba mtu anayetenda kosa ni yule mtu ambaye ndio mtoto anamwamini au ndio tegemezi kwa mtoto. Kwa mfano, mtu anaweza kafanyia ukatili na baba mzazi, na mama mzazi, na kaka, na mjomba, na shangazi. Sasa unakuta muda mwingine ile familia inaanza kuwaza, sasa huyu tutapelekaje kule? Amemfanyia hivi, huyu ni mtoto wake, tutafanyaje? Kwa hiyo unakuta vitendo vingi vya ukatili vinafichwa. Yaani hata kama mtoto kapigwa huko mpaka kafanyaje, atauguzwa kisirisiri bila sisi kujua. Lakini hiyo sio suluhisho. Hawa watu wanatakiwa waonekane mbele ya sheria, na watakavyochukuliwa wao hatua itakuwa fundisho kwao na kwa wengine. Kwa hiyo nachoomba mimi watoe ushirikiano. Na kuna baadhi ya watu mambo ya familia nyingine hawayaingilii. Yaani wanakuta kabisa mtoto anapigwa anafanywa, anasema si mama yake. Hapana, yule mtoto anahitaji msaada, hata kama ni mama yake. Mama yake inawezekana naye kwa uelewa wake mdogo haelewi kile anachofanya, kama anaweza akamletea mtoto madhara makubwa. Kwa hiyo tujitahidi pale tunapoona matukio kama haya yanatokea, basi kuyaripoti sehemu husika.
Asante sana mama kwa ushirikiano wako ulionionyesha siku ya leo, na nimefurahi kwa kuwa na mimi nimejifunza, na pia naamini watu ambao wanatazama kipindi hiki watakuwa wamejifunza sana kupitia mahojiano haya ya leo.
Asante, nashukuru na kukaribisha tena, usisite kuja.
Asante. Asante mtazamaji wangu wa UoI TV. Tumesikiliza mahojiano kuhusiana na unyanyasaji upande wa watoto. Tukutane tena siku nyingine kwenye kipindi chetu cha mahojiano maalum. Ulikuwa nami Cecilia Katoroka. Asante.